Sikuja Dar es Salaam kushanga mataa, webaki na jiji lako mina kwenda mama, nabeba vilago vyangu na mbawe, manyanyaso sumu kwangu bora nitimue, narudi nyumbani kwetu Kalimawe, walio rafiki zangu tawambia.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment. Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Sidhani kama kuna mtu atagusa.
Kuna msanii yote ambao huwa unatamani sana kumshirikisha kufanya naye collab, lakini kuna ugumu fulani hivi anakuletea.
Wako wengi, lakini ugumu haupo tu, ni kwamba mi mwenyewe time yangu, mi mwenyewe kupata ngoma ambazo zitakaa na mimi ni familia, wao ni familia. Tukikutana tutajua tu cha kufanya. Ugumu wote ukiwepo, basi tutatafuta namna ya kufanya kuhakikisha huo ugumu unakuwa mlaini. Yeah.
Kwa saizi Best Nasso naishi wapi?
Mimi bana ni kama ngedere, sina ninapoishi, ila tu nipo Tanzania nzima.
Ueleweki.
Sieleweki.
Kwa nini ueleweki?
Sababu ukija Mwanza utanikuta, ukija sio wapi utanikuta. Mimi nimeshakwambia mimi sio mtu wa kukaa sehemu moja, mimi napambana kila sehemu. Kwa hiyo ukija Dar utanikuta, ukija sio wapi utanikuta. Hivyo najaribu jaribu, bado sijasema naishi. Unajua kuna yale maisha unatakiwa ukae useme sasa naishi hapa, au sasa jamani nina hiki cha kufanya. Mimi nina ndoto zangu na sehemu ambazo nataka kuishi, na vitu ambavyo nataka, na mazingira na nyumba ambayo nataka kuishi. Sasa kwa wakati huu naona ni mapema kwa sababu nahisi kila kitu hakijakamilika. Ila muda wangu ukifika nitaambia sasa jamani mimi naishi hapa. Jamani mimi nilikuwa nataka hiki. Jamani mimi niko hivi. Yeah, saizi bado tunahangaika. Bado navuja jasho.
Anavuja jasho.
Saizi bado navuja jasho.
Watu wakikuangalia wanasema Best Nasso ni wa kitambo sana. Wanavyosema bado anavunja jasho. Vipi muziki wa zamani ulikuwa ulipi au anaona kwa sasa hivi amekuja kwa kasi sasa, kama ulivyosema una top 4 series, kwa sasa hivi unaona kabisa muziki wako utakulipa?
Mimi sina mziki wa zamani haulipi. Mimi bado niko kwenye season hii kwa sababu hao wanaofanya vizuri ndio sisi. Si ndio? Tuliongea hapa, nilikwambia nilianza wakati gani? Kwa ni wakati huu huu. Kwa ukisema mtu kama labda mfano Alikiba mimi sijamfikia kabisa. Alikiba ameanza kuimba, yani sisi bado ndio wakati huo, yani sijui inakuwaje. Unajua ile, lakini pia huwezi kumuita wa zamani, si ndio? Yani kwa hiyo kwa kusema wa zamani ulikuwa haulipi, bado ni huu huu, kwa sababu bado tunaishi kwenye huu muziki. Show nafanyia ngoma zangu hizi hizi ambazo nini, kwa hiyo bado niko ndani ya huu muziki. Kwa swala la kusema haulipi, haijawahi kumlipa mtu. Ndio maana mpaka leo hata wakina 50 bado wanafanya show, si ndio? Kwa hiyo kusema haulipi, ni wakati tu, lakini bado tunapambana. Hata kama ulikuwa unanilipa au haunilipi, na force unilipe. Kwa maana kusema navuja jasho, bado naendelea kupambana kutafuta hela zaidi.
Show yako ya kwanza kabisa ambayo Best Nasso anaikumbuka hadi leo ambayo ilivunja rekodi ni show ya kutoka wapi?
Show nyingi tu, yani siwezi hata kukumbuka. Siwezi kukumbuka show nyingi ambazo nimefanya ambazo nazipenda, yani show kibao. Kwa hiyo kuvunja rekodi, show nyingi zimefanya vizuri. Mimi popote nafanya show na inakuwa nzuri. Sasa nikisema nitaikumbuka hivi, siwezi kuikumbuka. Lakini nimefanya nyingi na zimevunja rekodi nyingi.
Na mambo mengi.
Ya kwenda.
Okay, sawa. Best Nasso wakati yupo kwenye game, au sio bwana? Kuna mambo mengi yalikuwa yamejitokeza tokeza, story nyingi. Best Nasso labda yupo hivi, haeleweki, haeleweki. Best Nasso kwa nini anakuwa hivi?
Siogopi story ya mtu, siogopi nani anasema nini, ninachokiangalia mimi nafanya nini ndio zaidi. Mwisho wa siku kalamu tu ndio itazungumza na speaker za redio, uwezo basi.
Okay, sawa. Umesema kwamba umeanza Alikiba umemkuta kwenye game. Vipi kuhusiana na Diamond Platnumz?
Diamond ndio tumeanza pamoja hiyo, kwa sababu si yeye Mamwada, mimi Mamwada, yeye kamwambie hicho kipindi 2009 hiyo. Sasa mimi rasmi ngoma yangu ya kwanza nilitoa 2007 mwishoni, ambayo inaitwa Tumaringa. Tumaringa nikatoa Nipe Nafasi, 2009 nikatoa Mamwada. Ameona, lakini naye mwenzangu nyuma alikuwa na sijui nini. Ndio wakati huo huo.
Uliwahi fanya collab yoyote na msanii mkubwa kama Alikiba au Diamond Platnumz?
Hawa watu bado tujafanya kazi, lakini wakati ukifika tutafanya, kwa sababu ni ndugu, ni marafiki, tutafanya.
Labda huwa wanakufungia vilago au inakuwa?
Hapana.
Yaani haijawahi kuwa hivyo, hatujawahi kuongelea swala lolote la hivyo, sijawahi kuwaomba, kwa hiyo siwezi kuongea vibaya juu ya hilo. Wakati wangu ukifika tutafanya, naamini tutafanya.
Wala hujawahi kuwa?
Sisi ni familia kama ambavyo nimekuambia, familia moja hamwezi kushindwa kusaidiana mazingira fulani kama inafikia hatua mnahitajika kusaidiana. Kwa hiyo ikifikia muda wangu nitawaomba, tutafanya.
Sawa, na vipi kuhusiana na Harmonize? Harmonize kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye kama amekuja kwenye game kwa kasi sana. Unamzungumziaje Harmonize?
Mzuri wakati wake pia anafanya vizuri.
Utamani kufanya naye collab?
Mwanamuziki mzuri. Mimi natamani kufanya collab na wasanii wengi tu wanafanya vizuri, karibia wote. Ila tu ni wakati bado, ngoma hizo sijawa nazo, sababu simwambia mtu wewe nataka kufanya collab alafu sina wimbo wenyewe kufanya naye collab, sababu nitakuwa nazingua. Kwa hiyo ngoma bado sijaandaa, muda ukifika nikiandaa nitawatafuta, tutafanya.
Okay, sawa. Best Nasso lini atakuwa na familia?
Kwa maana ya kuoa. Shida kina dada hao bana, kina dada hao miusho. Sijui ni lini nikipata mke nitaoa, ila bado sijapata mke.
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama na wale wote ambao wanawishi kumuona Best Nasso akiendelea kuimba.
Neno moja na la mwisho, tusapoti amani yetu, tuipende nchi yetu, tuwapende viongozi wetu, wanapokosea tuwakosoe kwa hoja. Mwisho wa siku niwaambie, natoa EP yangu tarehe 22 ya mwezi huu wa 8. Wasikose kwenda kutazama. Lakini kuna ngoma pia zimetoka kwenye EP ya nyuma inaitwa Shujaa, zipo sasa, wanaweza wakaingia Boomplay wakamsearch Best Nasso wakaandika Shujaa, wakaingia Mdundo, wakaingia YouTube, kote huko ngoma zangu zinapatikana. Wajue kabisa kwamba mimi si kama stoi ngoma kama wanavyosema amepotea, na ngoma mpya nyingi. Yani mpaka sasa hivi kutoka narudi kijijini, kama ni ngoma nimetoa basi labda 100 zipo hapo au hata na zaidi. Wafuatilie, watazame.
Fungie basi hiyo narudi.
Sikuja Dar es Salaam kushanga mataa, we baki na jiji lako, mimi nakwenda mama, nabeba vilago vyangu na mbawe, manyanyaso sumu kwangu bora nitimue, narudi nyumbani kwetu Kalimawe, walio rafiki zangu tawambia kila rudipo nyumbani amelewa. Anani hivyo.
Bwana nashukuru sana.
Sana, asante sana. Baada ya kumaliza primary la saba, mamu mjini Dar, akapata mchumba mtu wa Mwanza, mamu akampenda. Kwa kuwa mamu alimpenda sana, hivyo akaona vyema nyumbani kusema, na akamwambia mama kwamba mama nimeshapata mchumba. Mama kagomba. Mama da.